Saa 4:30 Waziri Mkuu Raila Odinga na Rais Mwai Kibaki walikutana kwa nusu saa katika jumba la Harambee kabla ya kuungana na kiranja wa chama cha PNU George Thuo na mwenzake wa ODM Jakoyo Midiwo. Alikuwemo pia karani wa bunge Patrick Gichohi na spika wa bunge Kenneth Marende ambaye alitaka kujua msimamo wa rais na waziri mkuu kuhusu tetesi za ufisadi katika sakata ya mahindi na elimu. Ingelitarajiwa swala hili lililosababisha ugomvi katika serikali ya muungano ndilo lingepewa kipaumbele, lakini haikuwa hivyo. Duru zasema kwamba rais alikwepa swala hilo na kutilia mkazo swala la katiba kwamba bunge litafute msimamo dhabiti ili kupitisha katiba kielelezo bila mushkil, na kusema swala hilo si la bunge ila ni la serikali. Aidha, masuala hayo yatajadiliwa siku mbili baada ya bunge kufunguliwa.
Nimechukua hatua ya kuwaondoa kwa kazi.
Wiki iliyopita waziri mkuu aliwasimamisha kazi mawaziri Sam Ongeri kutokana na sakata ya ufujaji wa fedha za elimu ya bila malipo na vile vile William Ruto kwa sakata ya mahindi, hatua iliyobatilishwa na Rais Mwai Kibaki baada ya masaa machache. Mkutano huu uliendeshwa kwa masaa mawili na baadaye viongozi hao kuelekea bungeni, huku jinamizi hilo la ufisadi likisubiriwa kutatuliwa serikalini kama ilivyoahidiwa na Rais Kibaki kwenye mkutano huo. Isabella Kituri, KTN Leo.